Huyu mtoto wa watu jamani, alijiona ni barubaru, alijiona ametosha, alijiona amekomaa, alijiona hahitaji ushauri, alijiona ametosha, akasema wacha nikajiwekee makao mbali, nifanye mambo yangu free, nifanye vile ninataka. Jamani, maisha ni yangu, mtu asiniambie kitu, sitaki ushauri, nimeshaona maisha. Vijana mko hapa, unaweza kuwa ni kweli umesoma kuliko wazee, umesoma kuliko wazazi, lakini haujaona mengi, bado utayaona. Usije ukaona elimu ukamuacha Mungu, ukaacha ushauri, ukaenda mbali na Mungu, ukaenda mbali na ushauri wa wazazi, ukaenda mbali na ushauri wa wazee. Utaenda, ni kweli, utafanya vile unataka, utakuja nyumbani saa ile unataka, utalala pahali unataka, utafanya kile unataka, lakini
Mm.
ukishafanya hayo, hata kabla hujasema umeponda raha, mambo yakafika sawa, kutaanza kuporomoka. Maana anasa kazi yake ni kuharibu uchumi. Itakula pesa yako kijana, itakula pesa yako baba, itakula pesa yako msichana. Utafika mahali hauna pesa, utafika mahali hauna pesa, marafiki watakuacha, watakutoroka, watafuta namba yako ya simu, watakubloku, hawana haja na wewe tena. Wakiwa hauna haja na wao tena, wakiwa hawana haja na wao tena, utawatafuta hata kwa macho. Ukikutana na wao, ukiwapatia mkono wa salamu, wanajidai hawakujui, wanakuonyesha kisogo, maana hauna maana kwao. Maana utakuwa na maana wakati uko navyo, wakati vimeisha, dhamana yako imeisha.
Isha.
Kuna mjamaa mmoja alikuwa hapa Taita hii, walipolipwa na reli akapewa shilingi milioni 11, akajiona yeye ni bingwa. Alikuwa na mwanamke ameoa, alikuwa na mama yake, mama yake akapewa milioni 4, yeye akapewa milioni 11. Shamba yake iliyoingiwa na reli ni kubwa, akajisikia sukari sana, akaenda akanunua gari ya nguvu, gari ambayo inakunywa mafuta vizuri, akajisikia barobaro, akawa hawezi kulala Taita, anaenda kulala Mombasa, anakunywa maji ya chupa, anaoga na maji ya chupa. Jamani, mtu mjinga ndio huyo huyo, akakula akaoga na maji ya chupa ya Dasani, akijifanya yeye ni mzungu, akajifanya yeye ni wa nguvu. Pesa ikaendelea kuisha, pesa ikaendelea kuisha. Gari aliyonunua ya nguvu akawa hana stakabadhi zinazofaa, akiwa anapigwa mkono na polisi, anawaambia mbwa nyinyi, shika 2,000, shika 5,000. Jamaa na kiburi akatembea, akipigwa mkono wa jamaa nao polisi anapiga simu, kuna mjinga anakuja, ijapo ametutukana, lakini hela anayo. Chomweni hela, pokuleni matusi, lakini hela mkule. Akawa anatukana, anawaangushia hela, jamaa wakawa wanafurahi, wanamuita mheshimiwa. Ikafika mahali hata hela hana, ameishiwa. Alikuwa na mwanamke aliyokuwa amemkodisha, mwanamke akakula zote alivyozikula, akamdanganya tukajenge nyumba. Wakajenga nyumba, nyumba ikaandikwa jina la huyo mwanamke, ikaandikwa mwanamke huyo, mwanamke akawa hiyo nyumba ni yake, lakini jamaa anaishi hapo, anajisikia kukorota, anajisikia bingwa. Haya haya, zikaenda, ana hela. Alikuwa ni jamaa wa kutoa mchanga, kama yuko hapa ananisikia, anatoa mchanga kwa maji Mto Voi. Haya, ikafika mahali fedha hakuna, akasemaje? Hii gari ninauza, hii gari ya bei ninauza. Akauza lile gari, akaliuza bei mbaya sana ya chini, kwa sababu matajiri walikuwa nakataa, wanasema inakunywa mafuta sana, hili ni la starehe, hili lina nguvu sana. Likalinunua milioni 4, akauza milioni 1, na gari ni mpya.
Haya, akasema hii milioni 1 wacha nikanunue kanta ya kubeba mchanga, niyo nabebea watu mchanga. Akanunua kanta kuukuu, amedanganywa, kanta inatoa moshi, ameitumia kidogo, mara imekwama njiani na mchanga wake, anakutwa na polisi, polisi wanakula. Watu wa pamiti wanakula, watu wa NEMA wanakula.
Makanjo.
Gari ikaanza kushindwa, ikakuwa ya kusukuma, ikasukumwa, ikakataa kusukumwa, ikasema niwekeni kwa mawe, ikawekwa kwa mawe.
Kwisha.
Amelala usiku ule kwa huyo mwanamke, anamuuliza ni vipi, kwani hii mikate hatukuli na siagi? Kwani mikate hata siku hizi hakuna? Kwani saa hii chai ni rangi? Ambia mama, usijali, mambo yanakuwa. Saa 7 ya usiku pameitwa jambazi hapo ndani. Jamaa akatolewa kwa nyumba, akaambiwa hapa hauna nyumba, stakabadhi hizi, title deed ya nani?
Haya.
Soma lebo, nyorosha. Akikaakaa bouncer ametokea, jamaa kinyoriro nje.
Wow.
Saa 7 ya usiku iko nini? Ndio maana ya kwenda mbali. Alidharau mama yake, akadharau wazazi, akasema wacha nikule bata. Alivyokula bata, bata ikaanza kumkula.
Ah. Habari ndio hiyo.
Jamaa akarudi, anarudi kwa mke wake wa zamani, maana alimkataa. Alisema, wewe si stailo yangu, wewe si kiwango changu. Mama alivyofukuzwa na huyo jamaa, alienda akakaa kwa mkwe, akakaa kwa mke kwake. Jamaa akarudi pale, kumbe na mama na ile milioni yake 4, akajenga kanyumba kazuri, akakaa na mkaza mwana, wakaanza kabiashara, maisha yakaanza kunawiri pale. Jamaa naye ameenda amekunja mkia, amekula mairungi, amekula ogoro, meno imechafuka, macho ni mekundu, akili imevurugika, nywele hajui kuchana jamani, eh?
Hey.
Akarudi hapo, akaanza kulishwa. Jamani, mama ni wazuri. Mtu anakutesa namna hii, amekukataa. Saa ile amerudi chini tena, amerudi akakumbatiwa. Lakini sasa unajua ukikumbatiwa, akili haifanyagi kazi, hajui atafanya nini. Ikabidi arudi yeye na chepe kwa maji, akitoa mchanga. Ile kazi alikuwa anafanya zamani, ambaye alisema hawezi kufanya tena, akairudia, akairudia, akairudia. Jamani vijana, nawaambia usikule bata, maana bata itakukula. Mahali ambapo ni pazuri, ukiwa na nguvu zako, njoo kwa Bwana Yesu, kaa huko kwa Bwana Yesu.
Amen.
Najua unasema wokovu ni mgumu. Wokovu sio mgumu. Hata mimi nilipeana maisha yangu nikiwa na miaka 8, nikakaa na wokovu haueleweki eleweki. Nilipofika 14, nikaamua vizuri zaidi, nikaokoka. Miaka 14 ni mwalimu wa Sunday school tena senior. Haleluya. Nimefundisha watoto, niko na watoto wengi. Nikitembea Taveta nawapata, nikitembea Mombasa nitawapata. Wanajua huyu alikuwa mwalimu wetu wa Sunday school. Wengine ni watu wakubwa saa hii, wanaendesha magari makubwa, hata kama sina, lakini nikikutana nao wakinunulia soda, nawaambia soda sinywagi, soda ni ya watu hawajasoma. Mimi ukininunulia maji niko sawa. Muhindi anatengeneza soda na yeye mwenyewe hanywi. Haya haikuingia akilini, unapewa sumu. Wacha. Ambia hiyo ni ya watu hawajasoma. Haleluya. Na usinikasirikie.
Haya, sema.
Haya. Nawaambia namna hii, ukiwa kijana, peana maisha yako kwa Yesu. Usije ukakuwa skrepu, umetafuta namna hakuna, ndio unakuja kwa Yesu umekongoloka. Aliyekwambia Yesu anataka mikongoloko ni nani? Kwani ulizaliwa ukiwa umekongoloka?
Hapana.
Umeisha meno yameshaweka social distance, ukitafuna mengine yanatingishika, ndio huyo unakuja kwa Yesu. Wewe!
Wewe.
Neno la Mungu linasema Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, maana zinakuja siku kuna mambo hautayatamani na hautawaweza. Na ni kweli kabisa, meno ikishakongoloka.